Kabla sijaendelea, niseme naitwa nani? Adela. Ukaambia na mume wako bila shaka hiyo. Mnaweza mkawa mnaweka hii picha kwamba giza tutaondoka ili kanisa. Utaondoka kwenda kulia na kuumia. Acheni kiburi. Na sasa mtaondoka mkiona kila litakapofanyika mtasema litanifikia.
Mimi sikusema hapo hata siku moja. Ukienda juu ndo hapana nauliza nasema aliyeanza kusema kule kwa baba ni nani?
Leo wewe kusema hapo, hata mimi sisema wewe kusema hapo, ila kanisani ulisoma kitabu.
Nilisema kitabu hiki kinakataza kutoa sadaka mtu kuwa na nani.
Ukasema hivi, acha huko, acha kunukuu kitabu changu.
Pambano wewe uliyeiba hiyo hela. Natoa sadaka.
Tulioyakimbia kule ndo tunayakuta tena huku. Kwa uchache sana. Tatizo wakemei dhambi, si viongozi, si nani, acha hayo. Mimi sifoki. Acha ubaya huu kwa kufesi ubaya wenyewe. Hata ukiona hapa nafoka na target dhambi fulani juu yako, ujue either before or after, kabla au baada, nitakuona. Tutaenda eneo chemba kwenda kuichimba ile dhambi kule chini natokea wapi. Ombeni, kuna siku mliona na chati hapa, si ndio? Ninyang'anya simu yake, si ndio? Kesho yake wengi mlitegemea ningeongea lolote kuhusu Ombeni, sikuongea chochote, si ndio? Sasa ngoja niwafunulie. Alikuwa na chati na mume wake wa zamani, anamtongoza. Yaani yale maneno ni mwanaume anatongozwa. Yaani mwanaume anaonyeshwa kwamba sasa hivi utakapokuja kuwa na mtu kama mimi utakuwa na mwanamke kweli. Anajaribu kumuonyesha wakati wa mume wangu wa ujana wangu, baba wa watoto wangu, baba yangu, yaani maneno yote haya. Mimi nilipokutana naye nikasema sizuii wewe kurudiana na mume huyu. Yaani kwa akili yangu mimi, mume unayeweza kuishi naye sawa sawa ni huyu, na nimeshawahi kukwambia. Sizuii. Ila ukipita njia mbaya kurudiana naye utaumia. Mimi ninachokataa, nakataa njia mbaya. Sikatai kurudiana naye. Haya maneno haya haitapita miezi mitatu utayajutia. Kwa nini nilianza kumuita baba wa watoto wangu, mume wa ujana wangu? Kwa sababu haya maneno baada ya miezi mitatu hutaweza kuyatamka. Kwa nini? Nataka niwaambie wanangu, nataka niwaambie mimi nina nia njema sana na maisha yako. Nina nia njema sana. Moja, yule mwanaume ni kama yuko tayari kuishi na Ombeni bila kumtesa kama alivyomtesa au alivyotesana kule nyuma. Amejaribu hata kutaka kuja kuona uongozi hapa kwa dhamira ya dhati kabisa, lakini moja, ndugu wa mwanaume hawampendi Ombeni hata kidogo, na wameapa kumfanyia vituko hata wangerudia. B, mume husika bado moyo wake uko mwingi sana kwa ndugu. Mnanisikia?
Ndio.
Wengi watu. Mimi nawaza mema sana kwa ajili yako.
Amen.
Katika kitu ninachoamini mimi ni kukuokoa.
Wewe ni kukuepusha na kulia, kukuepusha na kuumia. Hapa tunalia, lakini tutafute njia tusilie zaidi ya hapa. Ndugu, huyo mwanaume ana binti mwingine ambaye wanataka angemuoa. Mwanaume moyo kweli uko kombe. Ndugu wanamtaka yule mwingine, na wanaapa na kujaribu kumuonyesha na kumtamkia Ombeni maneno ya aina yoyote ya dharau, na mumewe hana uwezo wa kukataa ndugu zake akaambatana na familia yake.
Wamemtafutia.
Nikasema mwanangu, kama kuna process tungeifuata, ya kwanza tungemuonyesha mmeo thamani ya familia yake, watoto wake.
Amen.
Tupite hiyo njia, tumuonyeshe thamani ya watoto aliowazaa na mke, kuliko hawa ndugu ambao kesho na kesho kutwa wataendelea na shughuli zao na familia zao, kuliko hawa ndugu ambao baadaye wataendelea na masimango, wakikutana na watoto wako wanavuta bangi.
Mm.
Hawa ndugu hawana upendo wa kweli. Mungu aliruhusu tuwe tunazaa watoto ili tuwe na uchungu wa dhati kuwasimamia watoto kwenye maadili yanayotakiwa. Hakuna mtu kwa niaba yako atakayekuwa na uchungu wa watoto wako zaidi yako.
Ni kweli.
Kwa hiyo nikasema mwanangu, mimi tangu asili ningetamani mumeo tumuonyeshe maana ya watoto wake, kwamba heshima yake, thamani yake ni watoto wake, kuwa na tabia njema, kusimamiwa vizuri, kumuona baba aliye salama, kumuona mama aliye salama. Thamani familia ndio. Ukishatoka kwa baba na mama, wewe tayari ni mwili wako huko huko. Mwili wako ni mkeo, mwili wako ni watoto. Hapo ndo ukoo umeanza na familia imeanza. Hao ndo wakufa na kuzikana hao.
Amen.
Hao.
Wala hata kama sina mtoto. Ni ukweli kabisa.
Yaani mama atakuhitaji ndio, lakini ulishatoka kwa mujibu wa Biblia. Kwa mujibu wa Biblia umeshatoka. Wewe umekuwa mwili mmoja kule. Maanake jukumu kabisa la kuliokoa na kuhakikisha litakuwa salama ni hii familia hii ulioungana nayo, mumeo, mkeo, wanao. Nikasema mwanangu, tungepita kwanza hatua ya kwanza hii. Hatua ya kwanza hii. Mume wako aone yeye kama anajipenda, yeye ni watoto, yeye ni familia. Afadhali akosane na hizi takataka zingine zote, aambatane na watoto na mke, kwa sababu imeandikwa kijana au binti atamwacha mamaye na babaye, ataambatana na mume na mwanaume au mwanamke, nao si wawili tena, bali ni mwili
Moja.
Nikamwambia tukilitatua hili, mume tukamwingizia ubinadamu halisi, akajua binadamu ni nini, huyu mume hata kutesa kwa shinikizo la ndugu zake.
Amen.
Jambo la pili, mumeo bado anakunywa pombe.
Mm.
Tukiachanganya pamoja, anakunywa pombe na bado anaangalia angalia malaya huko barabarani.
Ehe.
Mwanangu, mimi ninavyokuona, kwa sababu mimi nimekupandikizia roho yangu, mimi ninavyokuona ni kama una sehemu ya roho yangu.
Ndio. Mm. Ndio.
Hauwezi moja, hauwezi ukastahimili kuona mumeo akiwa na wanawake wengine.
Ni kweli.
Mimi nikasema naona nimekupandikizia roho yangu.
Mm.
Huwezi ukastahimili.
Utarudi kulia.
Ni kweli.
Mbili, mimi na uhakika hautastahimili kuwa na mwanaume anayenuka kwa sababu ya pombe na ambaye akilewa wakati mwingine ataongea lolote, atafanya lolote.
Anayejikojolea baada ya na atajikojolea, atajitapikia.
Hautastahimili. Niseme hivi, mimi hata mkitaka kurudiana leo sikufukuzi kanisani.
Leo leo leo, yani leo jioni.
Kwani Mode na Mose, Mode na nani sawa? Si walirudiana kienyeji?
Eh.
Kama kuna eneo nilifoka, nilifoka ukienyeji.
Amen.
Sikusema Mode namfukuza.
Ndio, au kumfukuza.
Rudini vizuri.
Amen.
Sikusema Mode mmerudiana na mume wako kienyeji, ondoka hapa kanisani.
Ah ah ah.
Nilifoka ukienyeji. Sasa bila shaka watoto wa Mode hapa mwaoni sasa hivi.
Ndio.
Wiki iliyopita nisingekuwa mimi kuingilia kati. Samu alikuwa anaikimbia ile nyumba, Mode alikuwa anakimbia ile nyumba ile waliojenga. Ndio maana nataka nikwambie, amani ya maisha yako wala utulivu wenu sio nyumba gani mtajenga,
Amen.
sio nyumba gani mtajenga, wala mtakuwa na uwezo kiasi gani. Na nasema hivi, watoto wako wamerudi? Wamerudi eh?
Ha?
Haya, bila shaka hukuwaona wiki moja hapa katikati. Bila shaka hukuwaona. Basi watoto walipelekwa kwao.
Eh, eh.
Mwanamke ikawa hiyo nyumba mimi sitaki, ndio inayopelekea unaninyanyasa.
Tena.
Mwanaume hiyo nyumba sitaki. Kwa ile nyumba wiki moja iliyopita au mbili iliyopita, ile nyumba isingekuwa inakaliwa na mtu, kila mtu angeikimbia.
Eh. Ndio. Eh. Ina marumaru.
Alafu kila mmoja alikuwa na hapa, hivi tunavyoachana tusije tukajuana tena.
Eti wameokoka.
Sasa hiyo ninawaambia ni ya wiki iliyopita, lakini ndoa yenyewe tangu warudiane ni ndoa ya kujilaumu.
Oh, oh.
Kwa nini nilifanya yale? Baba kumbe aliona mbali. Baba kumbe ndio maana alikuwa mkali, alikuwa anaona haya.
Aliona.
Mume kwa nini? Mke kwa nini? Hiyo ndoa imeenda. Hiyo ndoa imeenda. Hiyo ndoa imeenda. Penye kunywa sumu hapo acha. Hiyo ndoa imeenda, hiyo imeenda. Mpaka juzi, kwa sababu kuna kikao niliwakalisha ambacho Mmoja ndo alikuwa anashika mume wake. Twende baba nakuita, twende mama, twende, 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 twende. Walipofika kwenye kikao nikasema aliyetaka tukae hapa ni nani? Aliyesukuma kwa sura hii ni nani? Anasema wewe my dear, uwe na adabu. Hata kama mume unaweza ukawa unahisi hivi kama pengine ameshuka sana, uwe na adabu.
Mm.
Wewe sio wa kumburuta mwanaume kiasi hicho. Twende, twende kwa baba, twende, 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 utaki, twende, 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 kashika mkono, twende, twende.
Tena. Oh, sasa hivi.
Nikasema uwe na adabu my dear.
Amina.
Tulivyomaliza kikao kile, akasema kutoka leo sitakuja kupeleka malalamiko yoyote kwa baba, kama sivyo mimi nitakufa naye, kwa sababu baba humpendelea Mungu, humpendelea sawa.
Eh, eh.
Mimi nilisikia tangu siku ile ile.
Ndio.
Mama watu hakunielewa. Nilimwambia tangu siku ile ile, swala linalohusu Mode na mume wake usije ukashughulika nalo tena. Si ametaka kufa nalo, mwacha afe nalo aone huko kufa kulivyo.
Eh. Baba.
Katika vitu mimi nitoe.
Ndio.
Mimi huwezi ukaniseti kwa fedha yoyote utakayonipa.
Amen.
Mimi huwezi ukaniseti kwa umuhimu wote utakaokuwa nao kanisani.
Amen.
Eti siku Nikiongea na wewe nikaona makosa yako, nitaongea kinyume cha makosa yako. Huwezi ukaniseti kwa umuhimu wowote wowote. Yaani wewe fahamu hilo. Mimi kwangu nyekundu ni nyekundu, kwangu nyeupe ni nyeupe.
Kabone anajua.
Nilimwambia Mode, Mode wewe ni muhimu na umuhimu wako uko wazi kabisa. Nilimwambia Ombeni, Ombeni wewe ni muhimu na umuhimu wako ni wazi kabisa. Eneo moja pekee hili, huwezi ukanitaka mimi nifanye unavyotaka, kwa sababu wewe kama kuna kitu unataka, wewe unataka hasara. Kama kuna kitu unajiwazia, unajiwazia hasara, unajiwazia kifo, unajiwazia matatizo. Kama kuna kitu mimi nakuwazia, mimi nakuwazia kupona, nakuwazia usiingie kwenye maumivu. Ndo tofauti ya mimi na wewe. Mimi siwezi kufuata matakwa yako, mimi siwezi kufuata shauku yako. Usije ukajidanganya hata siku moja ukajiona ni muhimu, kwa sababu kuna mambo mengi uwepo wako. Nafahamu umuhimu wa Ombeni, nafahamu.